Mkufu, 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 mkufu unazua kizaza. Mkufu, mkufu, mkufu unaleta matatizo. Mkufu, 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 mkufu unazua kizaza. Mkufu, mkufu, mkufu unaleta matatizo. Mkufu unaleta matatizo. Kila kukicha watu wagombana, watu wagombana. Kila kukicha watu wauana, na wengine waua. Kila mmoja anautaka huo mkufu, na kila mmoja lengo lake upate mkufu. Oh, mkufu, kufu, mkufu unaleta matatizo. Mkufu, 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 mkufu unaleta mizozo. Mkufu,
Sayajallahu baada yusri yusra, kila kwenye uzito basi Mwenyezi Mungu anaweka wepesi. Enenda kwa imani iliyokuwa thabiti, hakikisha na ushindwi, kaishinde vita, kamuokoe ndugu yako, na ukisha muokoa ndugu yako, hakika ili jambo kwako litakuwa ni jepesi na utashinda. Asfara safiri, asfara safiri, asfara safiri, asfara safiri, asfara safiri.
mkufu, mkufu, mkufu.
Yaani nasema hapo umekanyaga. Yaani umeingia kwa PhD Master of Alcohol. Sasa ubababake umeatimba hapo, umeatimba. Ah, we. Ah. Kwa hiyo ndo inapokuwaga hivi kumbe. Kaza mwanangu, kaza, kaza, kaza baba, unaweza kaza, kaza my friend, kaza. Ah. Kaza mwanangu, piga. Ah, babake kwa mabondia wana kazi. Kwa mabondia ndo unapiga kitu akiongei, akisemi, akizungumzi. Ah. My friend, give me.
Ah, jirani.
Ah, my friend.
Vipi shemeji kazingua nini?
Ngoja kwanza, Rastafari taratibu, usije ukakanyaga mali. Ah, niambie ndugu yangu.
Naona unamfanyia mazoezi hapa.
Ndugu yangu, bora ningemfanyia mazoezi shemeji yako. Usione hapa nahangaika na jua kali, tungi mkononi, ndugu yangu. Hali ni mbaya. Ndugu yangu, nimekutana na hali ya hatari. Kwa hiyo nimeona bora nipase kabisa niwe fit. Hivi ndugu yangu Rastafari, yule rafiki yako mfupi mfupi yule, wewe unaishije na mtu wa ajabu namna hiyo?
Tunaishi vipi wakati kila mtu anaishi kwake?
Hivi unajua nimeenda kwake pale, nimefika pale unaambiwa nimekuta kabinti kamoja kazuri karembo, lakini si ajabu sasa hana miguu alafu amesimama. Nikajua labda tungi, nikasogea nikasogea, ah we, amesimama bila miguu.
Jirani, iko ulichokiona ni sahihi. Yule sio kibwengo wala sio mchawi. Yule ni jini.
Ah? Ah, we.
Na ndo anaishi na rafiki yangu.
Sasa ndugu yangu, nyewe mnaishije na majini ndani? Alafu wewe ulisema yule ndo ana mkufu eh? Si ndio?
Nani bwana, wewe unapenda turudie rudie. Si nilikwambia? Kwani wewe mkufu una shida nao gani?
Ah. Hamna, so nimejiongelea tu baada ya kuwa nimevurugwa. Achana na masuala ya mkufu. Sasa wewe ni ndugu yangu. Kwenye msiba wa mkeo tumekufa pamoja. Tumekufa pamoja. Mkeo amekufa, tumezika, tumelia, tumehudhuria matanga pamoja ndugu yangu. Sema tu tungi ndo hatukate pamoja. Wewe ni ndugu. Kama mimi na wewe ni ndugu na yule rafiki yako ni ndugu yetu, tumsaidie. Tumtoe kwenye jini.
Ndo toa wazo sasa kwamba bwana kifanyike hiki.
Sasa uonga naye kama vipi, mtoe pale nyumbani kwake, mlete sehemu kule, alafu ni cheki tuje tumsaidie matatizo yake.
Jirani, kumbuka ule ni jini ujue, sio binadamu.
Sawa, wewe unaogopa jini? Alafu Rastafari nikakuona mtu wa maana, unaogopa jini? Ndio maana mimi niko hapa napasha na hapa ameakanyaga mimi ninachokwambia.
Basi poa, haina shida. Unaniambia mimi nitafanyia kazi.
Au vipi?
Wewe endelea kupiga mazoezi hapo. Hebu nipe kwanza moja kwanza ya mwisho.
Haina noma. Au vipi?
Ah, sawa sawa. Bwana, fanya mazoezi kwa ajili ya jini.
Niko fiti. Au sio? Na hapa nachokwambia ndugu yangu ameakanyaga, ameatimba kuba babake. Hapa ameakanyaga.
Shemeji, mbona hivyo?
Bado nafikiria kifo cha mke wangu na akili yangu naipeleka siku ya msiba yenyewe. Shemeji, aliyefariki ni mwanamke mwenzio. Kuna matukio ambayo niliyasikia na mengine niliyaona kwa macho yangu. Moja kati ya tukio ambalo nimelisikia, kuna bibi aligoma kutoka kwenye chumba cha maiti, na nilimshuhudia yule jamaa ambaye tulimkuta bondeni kule wakati mke wangu kanasa, akiwa ametoka na shuka nyekundu ambayo ilikuwa chumbani kwangu. Shemeji, haya ndio niliyoyaona na kuyasikia mengineyo. Wewe hakuna jambo lolote ambalo ulisikia pale ama uliliona kama nilivyoona mimi?
Kwanza shemeji, pole sana.
Hiyo siku ni kweli mambo yaliyotokea mule ndani, yaani hata mimi ilinishangaza sana, vitu vya ajabu vya kutisha. Yaani ni kweli inaonyesha mkeo alikuwa mshirikina sana.
Jose, Jose, Jose.
Jose, Jose, Jose.
Nimekuita hapa, nina tatizo, tena tatizo kubwa sana. Anguko la kanisa langu linazidi kuongezeka.
Sio tu anguko la kanisa, hata biashara zako zitaanguka. Na hii yote inatokana kwa sababu ya uzembe uliokuwa nao. Shida yako wewe ni mbishi, na usipokuwa makini hata wewe mwenyewe unaweza ukapotea. Sasa katika hili leo unatakiwa kuhudhuria kwenye kikao cha wakuu, na kama usipohudhuria kitakachotokea mimi hakinihusu.
Yaani napoelekea nitakuja kuzalilika kabisa. Yaani biashara zote ziko ovyo kabisa.
Mimi binafsi nimeshakwambia. Kwa hiyo kama usipofika, kitakachotokea mimi sihusiki.
Unajua Mr. Tony, sielewi.
Unaelewa shida yako, unaelewa, ila ni mbishi.
Sawa, nitakuja kwenye hiko kikao ili kuwaona wakubwa, maana nisije nikazalilika kabisa. Jose, Jose, Jose.
Jose, Jose, Jose.
Kwa hiyo mambo niliyoyaona, lakini shemeji, hongera sana, kwa sababu angekuwa mwanaume mwingine angehama mji kabisa.
Kwa hiyo unataka kuniambia shemeji yangu na mimi nifanye hivyo?
Sina maana hiyo shemeji, lakini mimi cha kushauri tu shemeji, ungetafuta watu, yani ungetafuta waganga.
Nitafute waganga kwa ajili gani? Kwa sababu kama mke wangu tayari ameshafariki na nimemzika mwenyewe kwa mikono yangu miwili. Sasa waganga wafanye nini kwangu?
Waganga hao ni kwa sababu ya kinga yako mwenyewe. Mchawi tabia yake siku zote huwa hayuko peke yake, huwa ni kundi kubwa sana. Kwa hiyo unatakiwa ufanye hivyo, wasije wenzio wakaja kukuangamiza.
Ina maana shemeji, unachoniambia yale niliyoyaona na kuyasikia walikuwa wachawi wenzake. Nilihisi kuwa nitapata kitu kutoka kwako, na ndio maana nimekuja, na ni kweli nimepata kitu. Acha niende.
Sawa, zingatia yote nilokuambia na uyafanyie kazi.
Vipi, mbona sehemu hii?
Eh,
Tumepanga tuje kuonana hapa kwa sababu kuna mazingira mazuri, upepo, ni miti mingi kama unavyoona.
Na kwa nini kusiwe sehemu yoyote ile tofauti na hapa mpaka tunakuja hapa?
Nimependa tu mandhari ya hapa. Kuna upepo mzuri, miti kama hii mingi.
Unajua watu wananiambia tuna ratiba ya kutoka leo. Basi mimi fikira zangu zinipeleka mbali sana. Nikajua tutakuwa labda bichi au sehemu yoyote ile nzuri ya starehe. Sikufikiria kabisa kama utaleta makaburini.
Mbona ni sehemu nzuri sana.
Makaburini.
Wewe bwana. Wewe bwana, mbona unapenda kufuatilia maisha yangu? Eh? Wewe ni nani? Na una shida gani kwangu?
Sijakufuatilia na wala sijakufuata wewe. Nimemfuata yule pale. Tuheshimiane.
Izli antakunta Laiza mushli. Naam.
Yule ni nani? Na mbona mmefanana kiasi hiko?
Huyu ni ndugu yangu ambaye nilikwambia tunakuja kuonana naye katika mazingira haya.
Nyie mko mapacha,
Ya, sisi ni mapacha.
lakini hajaongea na mimi chochote.
Amna, usijali. Kwa kuwa tushaonana, hata usiwe na wasiwasi.
Sasa mbona anaelekea makaburi? Haonekani.
Yeye mwenyewe alipelekea na pajua. Kwa hiyo ondoa shaka kuhusu hilo. Alafu baada ya kumaliza hili, nitakupeleka kwa wazazi wangu. Sio mbali na maeneo haya, ni jirani tu.
Sawa, lakini ya maeneo sio rafiki kabisa. Yaani sio kwetu sisi, kiumbe chochote kile. Sio maeneo kuja kukaa, tungeondoka tu.
Amna bwana, kwani una wasiwasi ya nini?
Makaburini.
Sawa, kwa kuwa dhumuni lililotuleta hapa tushalimaliza, tunaweza tukaondoka.
Mkufu, mkufu, mkufu.
Mchungaji, mimi naamini jirani yangu ndio ananiwangia. Imefika hatua jana usiku nimemuota yupo dirishani kwangu ananiwangia. Imefika asubuhi, cha ajabu mume wangu nauma. Ndio maana nikachukua simu nikakupigia.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umefanya vizuri kuja hapa, tatizo lako litakwisha.
Oh, naamini hata ndoa yangu mizengo mizengo yote naamini yeye ndo anasababisha.
Haleluya.
Amin.
Hebu nyosha mguu kwenye meza hapo. Nyosha vizuri tu. Sifa kwa Baba Lesho. Sifa kwa Baba Lesho. Sifa kwa Lesho.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kijana, mara ya pili tunaonana tena kijana.
Wewe tena. Haya, leo una mpya gani?
Asfala safiri, asfala safiri. Kijana, hakika mwenye busara husikiliza maneno, mwenye busara hawi mbishi. Kijana, mimi ni mzee, hata katika familia yako wazee wapo.
Ni kweli unachokiongea na uko sahihi kabisa. Ila pia tusisahau kuwa hata wajinga nao wamezeeka. Sasa sijui nao unaweka katika fungu gani?
Asfala safiri, namaanisha kuhusu yule binti unaishi naye, si binadamu wa kawaida, yule ni jini.
Ustazi, sikiliza bwana. Sawa.
Hata siku ya kwanza uliongea hayo hayo maneno ambayo unayazungumza leo. Tena uliongea mengi sana.
Aya, toa mguu wako hapo kwenye meza. Nyanyuka. Aya, kaa chini sasa. Unajisikiaje?
Ah, mchungaji, nimepona kabisa. Sisikii maumivu yale yote nilikuwa nasikia hayapo.
Uhakika?
Uhakika. Yaani Mungu wa hapa anatenda hapo hapo.
Haleluya.
Amina baba mchungaji.
Basi nakukaribisha sana uje kwenye kanisa langu.
Mchungaji, nakuahidi nitakuwa muumini mzuri sana kwenye kanisa lako, na si mimi tu, yaani familia yangu nzima itasali hapa.
Sawa, uje kwenye kanisa langu ili upate ukombozi.
Amina.
Bwana awe nawe.
Amina mchungaji.
Ila baada ya kuishi naye yule binti nimegundua hana tatizo lolote lile. Ila wewe ndio kwa sababu na una tatizo. Labda nikwambie kitu kimoja tu. Kama unafahamiana na yule binti, wewe ungeniambia tu. Au kama mna sababu zenu maalum za kugombana, ungeniambia. Yaani isiwe leo tu tumekutana mara ya pili unaleta maneno yako tena yale ya mwanzo. Tutashindwa kuelewana. Na ndio maana nikakwambia hata wajinga nao wamezeeka, unaweka katika fungu gani? Sasa tizama usiwe katika fungu la wajinga na ukaendelea kuniona mimi sina adabu, ila mimi sipo hivyo kama unavyonifikiria.
Asfala safiri. Kijana, na lai kuu moja kwako, tafadhali, nipo kwa ajili ya msaada juu yako. Enenda, enenda nyumbani kwako, usisadiki maneno yangu, ila jaribu kufanya hichi ninachokuambia. Kachukue udi sandarusi 7 za mchana, jua la utosi, choma udi, ita jina lake mara tatu, utasadiki nikisemacho. Asfala safiri.
Da, se. Sasa nimeamini unataka kuniingiza katika uchawi. Yaani unanipeleka kabisa katika mambo ya kishirikina. Mimi naudi wapi na wapi? Yaani kaanza kuchoma udi, nianze kuita majina, sinaonekana mchawi mimi. Ustadhi, hayo mambo sio mambo yangu. Yaani mimi sina imani za kishirikina hata kidogo. Na huo kama ndo mpango wako, hawezi kuwa hivyo.
Kwa sijida.
Vipi? Mbona upo kimya sana? No. Kama unaishiwa nguvu sema tukuongezee.
Hapana, wala sijapungukiwa nguvu kabisa, ila kuna changamoto naziweka sawa.
Ila naona kimya kimezidi sana kutawala.
Ni kweli, lakini kuna changamoto naziweka sawa.
Na vipi kuhusu kanisa lako?
Kuhusiana na kanisa langu, kama nilivyokuambia mwanzo, Kwa sasa bado sijaupata ule mkufu, ila nikiupata mkufu kila kitu kitakuwa sawa kabisa.
Nakuamini.
Jose, Jose, Jose.
Jose, Jose, Jose.
Ni kweli mke wako alikuwa mshirikina na wanachama wenzie waliamua kumtoa duniani kwa sababu mchawi anapoonekana ni fedhea na pia anapatwa na fadhaa. Vitu viwili inamuua fadhaa na pia na wenzie wanachangia. Ila kilichomponza zaidi ni huo mkufu uliokuwa umevalishwa wewe. Hata mkeo naye na kundi lake walikuwa wakiuhitaji. Asfara safiri, asfara safiri, asfara safiri.
Kwa hiyo mwalimu, mimi nifanyeje sasa?
Enenda, enenda kwa nduguyo ukamwokoe.
Mwalimu, mimi nilishafika mpaka kwa rafiki yangu yule, na nilitaka nifanye lile ambalo umeniagiza. Sasa wakati namuagiza maji, naye pia akamwagiza mpenzi wake ambaye ndio yule jini. Alivyokuja akaniumbua, akasema azimio langu lote nililoenda nalo pale. Kwa hivi tunavyoongea, Maguru anajua kama mimi nilienda kumchota unyayo.
Asfara safiri. Itakubidi uamke 7 za usiku usali sunnatul haja rakaathani. Katika rakaa yako ya kwanza utasoma suratu Fatha, inna fatahna laka fatha mubin, mara 7. Asubuhi ukiamka, nenda, Allah atakuwa yuko pamoja nawe, utashinda. Asfara safiri.
Basi sawa mwalimu, ngoja nifanye hivi.
Asfara safiri.
Mkufu, mkufu, mkufu.
Hapana, huyu ustadhi kuna namna. Kwa nini hili swala lisikilie kiasi hiki? Hapa kuna mawili. Kama huyo ustadhi hajawahi kumtaka kimapenzi huyu binti, basi itakuwa kuna ugomvi baina yao na wanafahamiana vizuri, kwa sababu haiwezekani. Sasa ngoja nitayabaini maneno ya ustazi kama kweli au sio kweli. Ngoja nimchome huyu mbuzi.